Now, Kilifi North Member of Parliament Owen Baya has accused Governors Hassan Ali Joho and Amason Kingi of frustrating efforts to form a coastal political party. Speaking during a burial ceremony yesterday, Baya claimed that the two governors had sponsored people in Kilifi County to stop the registration of the party. Now, the new party is only awaiting the nod of the Registrar of Political Parties and before it is planned, or rather before the planned launch in March.
Kule Kilifi nimeulizwa kwa heshima.
Aliishi wapi? Alifanya nini?
Ni lazima mpwani awe na chama chake ili aweze kuwa na nafasi ya kujipigania kule juu. Ni lazima. Na hiyo si hatia, na hatuombi mtu, na hatutahemeshwa na mtu, hatutababeshwa na mtu, wala hatutayumbishwa na mtu. Wapwani wanajijua wenyewe, wanajua tabu zao na watazimaliza wenyewe.
Pwani tutaheshimika wakati ule tutakaposimama pamoja katika chama cha Pwani. Na tukisema hivi hatutukani ama hatukwazi mtu yeyote kutoka kule juu. Nafikiri tukiwa katika mwelekeo mmoja wa Pwani, katika chama cha Pwani, basi tutaheshimika kama vile ndugu zetu Wakamba kule juu, Wabaluya na kabila zingine za juu. Kwa hivyo ni vizuri tuwe katika nyumba moja, halafu wale ndugu zetu kule wakija tutashirikiana kama watu wa Pwani na heshima.
Sisi kama wanakilifi viongozi tuko tayari, tuambiwa ati kuna dau linakuja, kuna chama kinakuja. Mimi nawaambia kitu kimoja tu, ndio chama ni muhimu, hiyo ni vizuri sana, lakini pia Kilifi itakombolewa wakati viongozi hawataangalia chama, viongozi watakuwa na maono ya kufanya kazi kwa mwananchi wa Kilifi. Mimi ukija na gari la baharini, uje na gari la mbinguni, uje na chama cha miti, cha mnazi, cha chochote, alimradi nimeona uongozi ndani yako, I will support you.
2022 Pwani itakuwa na chama ambacho kitawasilisha na kurepresent watu wa Pwani katika siasa za kitaifa. Lakini kwa sasa tumefanya kila kitu na kwamba chama kiko tayari, na sasa tuko tayari kulaunch chama in March. Lakini kumetokea watu wengine ambao wanasema hata hao wanataka kulaunch chama chao June. Gavana Kingi na Gavana Joho sasa wameshikana, wanasema kwamba maji yamechafuka na ODM haiuziki tena, na sasa wanataka kuunda chama chao ili wauze wakati huo na wakilaunch June. Lakini shida yao kubwa ni kwamba hao wanataka kupiga vita hiki chama ambacho sisi tunafanya.
Now, over 1,000 families have been displaced and properties worth millions destroyed at Blue Jay.